Kiburi, dharau na kutokujali neema Mungu aliyokupa na kuitumia neema hiyo katika vitendo Mungu havipendi na shari, siku moja atakupa nakama. Idha kunta fi neema far'aha, ukiwa kwenye neema ile ile, manake kwa tawakkul, kwa tawadhu, kwa kushukuru, ndio maana kuilea ile neema yako, bali tamani neema yako izidi kwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Idha kunta fi neema far'aha fa inna almaasi tuzilu an-na'am. Maasi unayoyafanya, kusema uongo kwako, kusengenya, kudhulumu, kuiba na mengi katika mambo unayojua mwenyewe ya siri unayoyafanya, ya dhahiri unayoyafanya katika madhambi, hayo ni maasi, na maasi yanaipoteza hiyo neema uliyopewa. Wa inna, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-maasi tudhillu na'am wadawim ilaiha bishukrin ilah, daima shukuru kwa Mola kwa neema hiyo. Fa inna ilaha sari'un niqam, Mwenyezi Mungu ni mwepesi sana wa kuibadilisha neema kuwa ni nakama, mwepesi mno kuifanya neema kuwa ni nakama. Kwa hiyo tahadhar li nafsik, khudh idrakum, khudh hidrakum. Mwenyezi Mungu anasema chukueni hadhari zenu, chukueni hadhari zenu, sababu hataki kuona hayo. Leo tuna neema ngapi mtaani? Tuna neema ngapi katika jamii zetu? Tuna mazuri mangapi kwenye jamii hizi tumepewa? Lakini kwa sababu tumezifumbia macho, hatuzijali, hatuzithamini, ndio Mungu anatupa matatizo. Tunajiuliza kwa nini tunapata haya matatizo. Ndio Mwenyezi Mungu anatuteremshia mabalaa, tunajiuliza kwa nini tunapata mabalaa. Wakati mwingine sikusibu mabalaa, ila siri kwa siri, kidogo kidogo yanachukua ule mtaa. Siku hizi hatuwezi kutembea mwisho saa 5 za usiku, hatuwezi kutembea tena saa hizo. Mtu ikishafika saa 2 anataka awepo nyumbani kwake, kwa sababu uko nje si kwamba kuna matatizo, kuna kitu gani, kuna vijana watawakabasa, watawapiga, watawapora, watawadhulumu na kila kitu. Hawa kama wangelichukuliwa neema ya nguvu zao zikatumiwa katika mahala pa kheri, kama wangelichukuliwa wakajazwa neema ya elimu, unafikiri mtaa tungelikuwa tuna hofu ya kutembea hata saa 8 za usiku? Leo jirani upate matatizo usiku wa manane, hatoki kuja kukusaidia kwa sababu anaogopa lisije likamsibu yeye lile ambalo limekusibu wewe. Mnadhani ni kwa nini? Hizi ni dhahiri za kuonyesha zile baraka na rehma na neema katika hizi jamii zetu zinatuangamiza kwa mikono yetu, na Mungu anatuteremshia mabalaa ili tuone wakati gani tutaweza tukataka msamaha na tukamtaka rahma, ili zile neema na kheri zirudi mahala pake. Kijana kambaka mbuzi, kijana mtaani kumezidi ubakaji, kumezidi uporaji, kumezidi dhulma, wizi, kadhalika. Yote kwa nini yanakithirika? Zamani ilikuwa mmoja mmoja yanatokea, sio kama hayatokei, lakini mmoja mmoja kwa kipindi. Lakini leo, jana, leo, kesho yanatokea mpaka tushazoea. Hatupaswi kuzoea, ni nakama hii. Mungu anatuteremshia balaa, tukumbuke neema tulizopewa, tuzitumie mahala pake. Ajabu, neema ya msikiti tumekuwa nao mtaani, lakini wanasali safu tatu. Msikiti huu tuliutarajia kwa watu wa mtaa huu waswali mpaka wengine wawepo barabarani huko, lakini wanasali, tunasali safu tatu, tunasali safu tano. Hawa wengine wanaosababisha shari za mitaani wamelala huko majumbani mwao, wanaoleta nakama katika mitaa hii, shida na dhiki, hata kama wao hawamo, lakini wao ndio wakubwa watakao kuja kusema kwamba mtaa umezidi shari, umezidi wachawi, umezidi kaza. Sasa ulipaswa wewe kuwa mstari wa mbele katika kuja kukaa hapa kitako kumwomba Mungu aondoe hayo. Sasa Qur'ani imepotezwa, Qur'ani imedharauliwa, na ndio maana inakuwa hapa. Misikiti imeachwa, imetengwa, na ndio maana inakuwa haya. Ndio maana Allah akasema inna qaumi, Mtume anasema kumwambia Allah, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama kabisa Qur'ani, wamehama kabisa misikiti, wamehama kabisa vitendo vya kheri. Sasa hivi huwezi kumfanyia mtu kheri kama humjui. Kama humjui humfanyii wema, unaogopa kwa sababu hakuna neema. Lakini zamani ilikuwa umuone mtu mzima anapita na mizigo yake kasheheni kanayo, basi unakwenda kumpokea na unampelekea mahala anapokwenda, haijalishi umbali gani. Lakini leo kweli yako haya, utamuona mzee, utamuona mtu anatabika na kitu chake, lakini mtabaki mtamwangalia tu, kila mmoja akachukuliwa na hofu. Sasa hilo ninalokuambia manake hapa, Kukudhihirishia dhahiri, hiyo ni dhahiri ya nakama tayari zimeshasibu katika jamii, ili upate kujua kwamba mtaa wako nakama zimekuwa nyingi, shari zimekamata watu, ili uone ile kutokuthaminika kwa watu, kutokuthaminika kwa vya kheri, ndio ishara kamili ya kuzungumza kuwa Allah asituletee adhabu zake kama alivyokuwa akiwadhibu hawa watu wengine, lakini anatuletea adhabu ya kuondoka mapenzi baina yetu, ya kutokuwa na ujirani mwema, ya kutokusaidiana, ya kutokujaliana, ya kutokumjua mwenzako hali, ya kila kitu. Manake tayari tushasibiwa na mtihani wa maradhi hayo. Sasa Qur'ani imekuwa ni hidaya muqtadi, tunapaswa sisi kuongoka na hiyo Qur'ani. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii miji yetu aizidishe baraka kweli kweli, ajuavyo yeye Mwenyezi Mungu baraka hizo atakavyozileta, lakini ardhi hizi azijaze vijana wa kheri. Na mimi naona vijana wengi wa kheri hapa, wengi nawaona vijana leo hawajakusanyika tu, lakini wanakusanyika hapa tele, watu wadogo wadogo. Leo walikuwa wanacheza michezo yao nje nadhani, lakini hawa kesho, kesho kutwa itakuwa ni mumathil, watachukua mifano, watachukua mfano kwamba tufanye kitu kama alichofanya mtu fulani, tufanye kitu hichi. Imam Hussein anaadhini pale msikitini, anasalisha pale msikitini, wanachukua hii mifano. Leo hayupo, atasimama yeye yule. Sasa zile kheri zinakuwa kwa sababu ya kuwalazimu hawa wafanye haya, lakini kutokuwa lazimu na kuacha hivyo, sasa zile nakama zinawanyemelea, na baada ya kuwa nakama ishawanyemelea, shari inakuwa kubwa mtaani, kwa sababu wale vijana hawatojua zile kheri ziko wapi, kwa sababu tayari nyumbani kwao tayari washapewa vitu vya nakama na vya shari. Utaona ni nzuri njia unayomfanyia mtoto wako, lakini kama kuna kitu umemnyima kinachomhusu Mola wake, hakika utamnyima vitu vingi sana, kwa sababu dunia yake ataitumia kama utakavyo, lakini akhira yake itakuwaje? Na mtoto wako ni msaada wako siku ya Kiyama, atakwenda kukufanya uvae taji siku ya Kiyama, atakwenda kukufanya uwe katika manzila nzuri siku ya Kiyama, atakuokoa na adhabu za kaburi akiomba Qur'ani, akiomba dua, akisoma Qur'ani. Yote hayo unakuwa unapata najaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia huyu mwana mwema unayemwacha katika ulimwengu huu. Yule mwana mwema sio uliomsomesha madegree, ukamsomesha, ukamjua, ukamuonyesha, ukamtawalisha dunia. La, usitamanie hayo tu, na mengine ya kumtamania ni yale atakayokuja kukusaidia wewe baada ya kifo chako. Sasa usimuingize kwenye nakama za sehemu, bali mchukue mpeleke kwenye neema za sehemu, ili sehemu ile iwe ni athar kwake. Kwa nini wakumbuke watu waliokuwa wameacha neema zao hapa? Wasikumbuke watu walioacha nakama. Nakama kama mtu kaacha, mwisho tunasema a'udhu billahi minash shaitani, tunajikinga Mwenyezi Mungu na shetani. Lakini tukisema tunamzungumza mtu wa neema, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma fazidhu ihsanan in kana huwa muhsin, Mungu mzidishie mwema wake kama imekuwa yeye ni mwema. Hizi dua kila mtu anazitamani, lakini tutawaombea kina nani leo? Kina nani tuinue mikono yetu tuseme Allahumma fazidhu ihsanan in kana huwa muhsin watajawazhu ani sayiat in kana huwa musii. Kama yeye ni mbaya mtoe katika ubaya wake, kama ni mwema mzidishie wema wake. Nani tunaombea dua kama hizi? Bali tunaomba dua mbaya, yule Mungu ampe matatizo, yule Mungu ampe maradhi, yule hatoinuka kitandani tena, yule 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 yule. Tena ni mtu anayetizamana mlango kwa mlango. Na kama zimejaa hikdi, husdi na sihiri na baadhi ya mambo machafu machafu tulioyajaza kwanza katika mioyo yetu, ndio maana yanasababisha haya mapenzi tumeyaondoa. Tukumbuke sana tulikotoka ili tusipotee tunapokwenda. Hasa hasa vijana wanaomea, wao ndio taifa litakalokuja kulisimamia, au watakaokuja kulisimamia taifa hilo hapo baadaye. Wazee watatuacha, watawaacha vijana, wataacha wanaowazaa. Sasa baadaye akisha kumwacha mwanawake mzuri aliyekuwa mwanawake mzuri aliyekuwa kamtengeneza, baadaye atakuja kuijenga jamii. Lakini kamwacha mwana mbaya atakayebomoa jamii, utafikiri mtoto yule kachuma baya. We baba mzazi utapata nini kule kwa Mungu? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lau watu wa ardhini, lau watu wa vijiji wangelikuwa na imani ya kweli Na uchamungu wa hakika, tungeliwateremshia baraka kutoka mbinguni na ardhi. Hayapo haya, tunabaki kulia. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma aslih shabab al-muslimin, Allahumma aslih shabab al-muslimin, Allahumma aslih shabab al-muslimin, Allahumma aslih ulat al-muslimin, اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح قرون المسلمين، اللهم اصلح قرون المسلمين، اللهم اصلح قرون المسلمين، إنك سميع مجيب الدعوات، فاسمع دعاءنا فإنك أنت السميع العليم، وتب علينا فإنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا فإنك أنت خير الراحمين، وانظرنا فإنك أنت خير الناظرين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.